الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala al-Imam Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami Sayyidil Mursalin, babu ta'zim hurumati llahi, babu ta'zim hurumati almuslimin wa bayanu huquqihim washafaqatu alayhim wa rahmatuhum. Tupo katika hadithi ya 235, hadithi ambayo alimamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala ameinukuu kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Abu Huraira, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, la tahasadu, msihusudiane. Na tulisema kwamba alhasadu an yakraha alinsanu ma an'ama Allahu bihi ala ghairi, sawaun tamanna an tazula hadhihi an-ni'ma au la, ay lam yatamanna. Hasadi mtu kuchukia yale ambayo Allah amemneemesha mwenzake, sawa atatamani yaondoke au asitamane, bado inakuwa ni hasad. Na tukasema hasad ni katika tabia za Mayahudi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasada min indi anfusihim, wametamani wengi katika ahli kitabi lau kama watakurejesheni baada ya kuamini kwenu mkawa makafiri. Na hiyo ni hasadi kutoka kwenye nyoyo zao. Waqala ta'ala yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata atainahum mulkan azima. Hivi wanawahusudu watu kwa yale ambayo Allah amewapa min fadlihi, kutoka katika fadhila zake au kwa fadhila zake. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, kwa hakika tumewapa alu, yani watu wa nyumbani kwake Ibrahim kitabu, wal hikma na hikma, wa atainahum mulkan azima, na tumewapa wao umiliki au ufalme uliokuwa mkubwa. Tukawapa ufalme au umiliki uliokuwa mkubwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama amelikataza jambo hili kwa watu wa upande huu na upande huu. Ay la tahasadu, ay la yahsudu ba'dukum ba'dha, ndio maana yake. Yani baadhi yenu wasiwahusudu baadhi yenu. La yahsudu ba'dukum ba'dan, baadhi yenu wasiwahusudu baadhi yenu. Na tukawa jana tunaelezea adrarul hasad wa mafasiduhu, wa alama anna fil hasadi mafasida kathira, Tukasema kwamba tambua kwamba katika hasad kuna mafsada na maharibiko mengi. Katika mafasi tuliyotaja, darasa letu likawa limekwenda nje ya wakati, kalisimamisha. Tulisema anna fihi dalilan ala khubthi nafsi alhasid wa annahu la yuhibbu lighairihi ma yuhibbu li nafsihi, kwamba kwenye husda kuna dalili ya uovu na uchafu wa moyo wa mwenye kuhusudu. Wa annahu la yuhibbu li nafsi li ghairihi, na kwamba hasidi huwa hapendi yale aliyokuwa nayo mwenzake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayopenda kwa nafsi yake. Naam. Wa minha anna fiha itiradan ala qadari llah, anna fiha, kwamba kwenye hasadi itiradan, kuna kupinga ala qadari llah, kudra za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye husda anapinga yale ambayo Allah amemhukumia mja katika kheri, katika mazuri, katika neema, wa qadaihi, na hukumu yake. Kadhalika pia katika mafasidi ya hasadi, anna al-insana, kwamba mwanadamu, kullama an'ama Allahu ala ibadihi ni'matan, kila pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimneemesha mja wake neema fulani, iltahaba narul hasadi fi qalbihi, iltahaba narul hasadi fi qalbihi, uliwaka moto wa husda katika moyo wake. Anna al-insana kullama an'ama Allahu ala ibadihi ni'matan, kila ambavyo mwanadamu alivyomneemesha mja wake neema, akampa gari, akampa mali, akampa watoto, akazikuza biashara zake zikaendelea, basi mtu mwenye husda, ule moto wa husda huwaka moyoni mwake. Wazi? Fasara daiman fi hasratin, hasidi siku zote akawa katika hasra, katika majuto. Fasara daiman, akawa yule hasidi siku zote daima, fi hasratin, katika hasara na majuto, mayowe. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani mambo yake yanamwendea? Wadaiman fi ghammin, wadaiman fi ghammin, na daima mtu huyo mwenye husda huwa kwenye dhiki na vinyongo, huzuni. Lianna ni'ama Allahi subhanahu wa ta'ala la tuhsa, kwa sababu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hazidhibitiki. Utakufa tu wewe na kihoro, kijiba cha moyo. Huwezi kudhibiti neema za Allah eti zisiende kwa watu. Allah neema zake ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Allah hamtozidhibiti. Kwa utakufa tu mwenyewe, utaishi katika maisha yako na dhiki. Haya ni katika mafasidi ya hasad. Wa minha, na katika mafasidi ya hasadi pia, annahu yaakulu alhasanati, kwamba husda inakula mema, kama taakulu naru alhataba, kama vile ambavyo moto unavyokula kuni. Husda inakula mema yako kama vile moto unavyokula kuni. Wa minha, na katika mafasidi ya hasadi, annahu yuarqilu al-insanu ani sa'i, kwamba katika madhara ya husda, husda humrudisha mwanadamu nyuma asitafute. Husda siku zote Humfanya mwanadamu asiwe na moyo wa kupambana na kutafuta riziki yake, kwa sababu yeye siku zote muda wote anaumaliza katika kutembeza majungu na kutafuta namna ya kumdhuru yule anayemhusudu, kutafuta njia almuradi tu kwamba aanguke yule ambaye anayemhusudu. Kwa muda ule ni wake yeye wa kutafuta riziki na kutafuta kipato na mfano hayo, lakini kwa sababu tayari ameruhusu ugonjwa wa hasadi kuingia katika moyo wake, basi hushindwa kutafuta na kukimbilia mambo yenye manufaa. Yuarqilu al-insan ani sa'i fil ashiya'i nafi'a, asikimbilie mambo yenye kumnufaisha akabaki yeye mwenye kuhusudu. Wakati mwingine hata akiwa na pesa, huwa pesa zile anazipeleka kwenye kutekeleza kile kinachompa dhiki. Yani dawa yake huona kwamba siku ambapo yule atadondoka, ataanguka, atatoka katika nafasi yake aliyokuwa nayo, siku ambayo yule heshima yake itaporomoka, siku ambayo yule kipato chake kitaondoka, siku ambayo yule mwenye nyumba atamfukuza, siku ambayo yule nyumba yake itaanguka, mke wake atamwacha, mume wake atamwacha, basi huo ndio muda wote ahumalizia humo. Hata kama ana pesa atakwenda kwenye mambo ya kishirikina, hata kama ana pesa atakwenda kwenye kutia fitina sehemu fulani na fulani, ilmuradi kwamba muda wake wote atamalizia huko. Hiyo ni katika moja ya madhara yake. Wa minha annahu la yumkin an yughayyira ma qaddarahu Allah. Katika madhara ya kadari ni mtu kuhangaika ikiwa kwamba yeye hawezi kubadilisha kila ambacho alichokadiria Allah. Kwa hiyo hubaki amebaki hairan, akilazimiana kupigana na kadari, na kadari haiwezekani, na kadari haiwezekani kuondoka kwa sababu ya chuki yake na hasadi yake. Wa minha an yaj'ala ash-shakhs yakunu ain. Kadari humfanya mtu anakuwa ainun. Ain ni mtu mwenye kijicho. Sasa baada ya kuumia moyoni kwa sababu ya hasadi, kijicho kinakwenda kuwazuru wale ambao anao wahusudu. An yaj'ala ash-shakhs yakunu madha? Annahu yaj'alu ash-shakhs yakunu ainun. Wa minha annahu yuaddi ila tafarruqi wa annahu yani al-hasad yuaddi ila tafarruqi al-muslimin lianna al-hasida mabghudun. Miongoni mwa mafasidi ya husda annahu yuaddi ila tafarruqi almuslimin, inapelekea waislamu kufarakana. Husda inawapelekea waislamu kufarakana. Maana mathalan sote hapa sisi ni waislamu, tupo manhaji yetu moja, tuko tunasali msikiti mmoja, lakini tukawajua fulani na fulani wana husda, na husda siku zote huwa haipendwi, na mwenye husda huwa anachukiwa. Kwa wewe mwenye husda katika jamii ya watu wasiokuwa na husda watakutenga. Kwa hiyo husda yako itakuwa imesababisha tafarruq, itakuwa imesababisha furqa, watu watakugombeza, watu watakuchukia kwa sababu unawachukia watu na unawafanyia uadui. Watu wanakufanyia wema lakini wewe unalipa maovu. Kwa hiyo kwa kile kitendo chao kibaya katika jamii ya Waislamu wanaotakiwa kitu kimoja, basi watu wakikijua watakutenga, utakuwa umesababisha tafarruq baina almuslimin. Yote hii ilikuwa katika kauli ya Mtume sallama, wala tahasadu, wala msihusudiane. Kisha Mtume sallama akasema wala tanajashu, wala msizidishiane bei katika biashara hali ya kuwa hamtaki kuzinunua. Ndio nash. Nash maana yake an yazida fi sila ala akhihi wa huwa la yuridu shiraahu, ni mtu kuja kuzidisha Bei ya bidhaa kwa ndugu yake aliyakuwa haitaki kuinunua. Mtu anauza bidhaa shilingi 10,000. Wewe ukaja mpaka kwa mwenye kununua, mwenye kuuza, kipindi kuna mtu anataka kununua, ukasema hapana, nitakupa shilingi 15,000. Sawa? Yule mwenye kununua 10,000 akawa amekataliwa, akaondoka. Kisha yule aliyekuja kuuza bidhaa yake akategemea utampa 15,000, punde tu unamwambia mimi sinunui tena. Hii inaleta chuki baina ya wewe na yule muuzaji, baina ya wewe na yule mnunuaji. Ayazida fi silati ala akhihi wa huwa la yuridu shiraahu wa inma yuridu an yadhurra almushtari, anakuwa mara nyingi anakusudia kumdhuru yule anayenunua, au yanfa albai, au anataka amnufaishe yule mwenye kuuza. Wazi? Au amraini jamia, au anakusudia mambo yote mawili, kumdhuru mwenye kununua na kumnufaisha muuzaji, au mambo yote mawili. Kitendo hichi amekikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kinaendana kinyume na sheria na kanuni za Uislamu. Sasa Muislamu ana haki zake na anatakiwa ahurumiwe na anatakiwa afanyiwe pole. Wala tabaghadu, na wala msichukiane. Mtume alayhi salatu wassalam anakataa Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake, Muislamu kumbughudhi Muislamu mwenzake. Kitendo hichi ni haramu, na kinyume chake Waislamu wanatakiwa wapendane, Waislamu wahurumiane, Waislamu wafanyiane upole. Shakasema wala tadabaru, wala msipeane migongo. Wala tadabaru, na wala msipeane migongo. Na kupeana migongo kuliko kusudiwa hapa, sawa, ni kule kukatana, ni kule kukatana, yani almuqata'a fil kalam, kukatana katika kuongea. Yani ukimwona mtu mwenzako ambaye humtaki, pale pale unampa mgongo, na yeye pia akishakuona anakupa mgongo. Kwa hiyo nyote, mmoja alikuwa anakwenda huku na mwingine anakwenda kule, mkionana tu hivi, kila mmoja anarudi alikotoka. Kile kitendo cha mmoja kurudi alikotoka na mwingine kurudi alikotoka, maana yake mmepeana mgongo. Wazi? Mmepeana mgongo. Lakini maana ya haya maneno au maana ya hivi vitendo, watu wanaopeana mgongo wana aina mbili. Wanaokusudiwa hapa ni wale ambao wanaopeana mgongo kwa kukatana, ama wale ambao wamepeana mgongo na kila mmoja ipo sawa na mwenzake, la basa bihi, hakuna ubaya. Ay wala tadabaru wala yuwalli ba'dukum dubura ba'din. Wazi? Wala yuwalli ba'dukum dubara ba'd, baadhi yenu wasiwape mgongo baadhi yao wengine. Wa hadha tadaburun hissi, hii ni tadaburun hissi ambayo sote tunajua kwamba huyu akiwa anakuja akageuka na akiwa anakuja akageuka kule, wanapeana mgongo, na hii ni tadabur ya hisi. Wazi? Amesema wa mina almudabara almuqata'a fi alkalam. Hiyo mudabaratul hissi ni almuqata'a fi alkalam, ukiacha ya huyu alikuwa anakuja akageuka na kuja akageuka.
Ni watu kukatana, kila mmoja akayazuia maneno yake kwenda kwa mwingine, wasiongei. Ni tadaburu. Kwa kusema la tadabaru, maana yake msikatane katika kuongea, msinuniane, msikasirikiane. Na maneno ya Mtume sallama ni maneno mafupi lakini yana maana. Baada ya kusema la tabaghadhu, mara nyingi watu waliochukiana kinachofuata ni nini? Ni kukatana. Wazi? Tadaburu namna ya pili ya at-tadabur, tadaburul ma'nawi. Tadabur al-ma'nawi. Ma huwa tadabur ma'nawi? Huwa ikhtilafu ar-ra'y. Wazi? Huwa ikhtilafu ar-ra'y, kutofautiana rai. Mimi na rai fulani na wewe una rai fulani, ambayo kila mmoja, kullu wahidin yakunu ma'ahu ra'yun yukhalifu al-akhar, kila mmoja anakuwa na rai inayotofautiana na rai ya mwingine. Hili pia Mtume sallama amewakataza Waislamu, na hasatan katika masala ambayo hayastahiki au hayafai kutofautiana. Thumma qala wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, na baadhi yenu wasiuze biashara kwenye biashara ya wengine. Wazi? Anna hadha yuaddi ila karahia, anna hadha yuaddi ila karahia. Mimi nikiuza biashara ya mtu mwingine, sawa, yani nakuja kununua kitu ambacho tayari mwingine kishanunua, hii ni haramu, inapelekea kwenye chuki, kama vile najish. Anna hadha yuaddi ila madha? Ila karahia. Wala yabi ba'dukum ala bai ba'd. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu. Kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu. Almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahquruhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu. Muislam ndugu yake ni Muislamu, hataki Muislamu kumdhulumu Muislamu mwenzake, wala hataki Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake, wala yakhdhuluhu, wala hatakiwi kumnyanyasa na kumnyanyapaa Muislamu mwenzake. Attaqwa hahuna wa ushiru ila sadrihi thalatha marrat, ucha Mungu uko hapa. Akisema hivyo Mtume anaashiria kwenye kifua chake mara tatu. Bihasbi mri'in minasharri an yahqira akhahu almuslim, yatosha mtu kuwa ni mtu wa shari kwa kule tu kumdharau ndugu yake Muislamu. Na hili ni tatizo la baadhi ya watu, mdharau mwenzako kwa sababu unamshinda mali, mdharau mwenzako kwa sababu unamshinda elimu, kumdharau mwenzako kwa sababu unamshinda cheo, unamshinda nasaba, unamshinda uwenyeji wa eneo husika. Jambo hili ni haramu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bihasbi mri'in minasharri an yakhira akhahu almuslim, yani law lam yakun minashay'i au law lam yakun minasharri illa an yahqira akhahu lakana kafiya. Yani lau kama kusingeli kuwa na kitu kwa huyo mtu Muislamu cha maovu, cha shari, isiyokuwa na tabia tu ya kuwadharau wenzake Waislamu kwa nafasi aliyokuwa nayo na hali aliyokuwa nayo, basi ingetosha kuwa huyo mtu ni mtu wa shari. Allahu musta'an. Yani kitendo cha kuwadharau watu ni kitendo kibaya, kitendo kisichofaa, kwamba chatosha kuita wewe ni mtu wa shari kwa kule tu kumdharau mwenzako Muislamu. Sema Mtume sallallahu bihasbi mri'in minasharri an yahqira akhahu almuslim, lakini bisharti kwamba yule unayemdharau awe ni Muislamu.
Kullu almuslimi ala almuslim, kila muislamu kwa muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu kumwaga damu yake, wa maluhu, na ni haramu pia kuchukua mali yake, wa irdhuhu, na ni haramu pia kuvunja heshima zake, kwamba unatakiwa umuheshimu muislamu zako kwa asilimia zote. Rawahu Muslim, hadithi amepokea al-Imam Muslim. Wanajashu an yazida fi thamani silatin yunada alaiha fi suqi wa nahwi, ni mtu kuzidisha katika thamani ya biashara inayonadiwa sokoni na mfano wake. Wala raghbata lahu fi shiraiha, akiwa wala hana shida ya kununua, bali yaksid an yaghurra ghairahu, bali anakusudia kumdanganya mwingine. Wa hadha haramun, na hili jambo ni la haramu. Watadaburu an yu'rida 'anil insani wa yahjurahu wa yaj'alahu kashay'i alladhi wara'a adh-dhahri wad-dubur, ni kumpuza mwanadamu na kumhama na kumjalia kuwa ni kama kitu kilichoko nyuma ya mgongo huko. Hii ndiyo nini? Hiyo ndio tadabur. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Anas radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume sallam katika hadithi aliyopokea Anas radiyallahu ta'ala an, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu imani iliyo kamili, hata yuhibba li akhihi, mpaka apende kwa ndugu yake, ma yuhibbu linafsihi, yale anayoyapenda kwa nafsi yake. Hapa ndio atakuwa ameamini imani kamili. Muttafaqun alayhi. Qala wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anhu bimaana inarudi kwa Anas. Unsur akhaka zaliman au mazluma. Faqala rajulun ya Rasul Allah ansuruhu idha kana mazluman ara'aita in kana zaliman kayfa ansuruhu? Qala tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu. Rawahu al-Bukhari. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa, unatakiwa umnusuru. Dhaliman, sawa ni mwenye kudhulumu, au madhluman, au amedhulumiwa. Faqala rajulun, akasema bwana mmoja baada ya kusikia maneno yale yakimshangaza, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ansuruhu idha kana madhluma, nitamnusuru akiwa amedhulumiwa. Hili liko wadhih kwangu. Akasema anasema in kana dhaliman kaifa ansuruhu, ikiwa ni dhalim vipi nitamnusuru? Qala, akasema tahajuzuhu au tamna'uhu, utamzuia sawa, au utamkinga utamzuia, minadhulmi, kutokana na dhulma ambayo anawadhulumu watu. Hapo pia utakuwa umemnusuru. Ukimwona mtu anadhulumu watu, basi jitahidi umzuie asiendelee kudhulumu. Wazi? Fa inna dhalika nasru, hakika hicho kitu utakuwa ni katika kumnusuru. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala haqqul muslimi 'ala al-muslimi khamsun raddu salami wa iyadatu al-marid wa ittiba'u al-janaiz wa ijabatu ad-da'wa wa tashmitu al-'atisi. Muttafaqun alayhi. Katika hukuki kama mlango unavyoeleza hapa, wa bayanu huquqihim wa shafaqatu alayhim wa rahmatihim. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha haki za Muislamu kwa Muislamu. Wazi? Haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu kwa Muislamu ni tano. Raddu salami Akikusalimia kumrejeshea salamu, assalamu alaikum. Wazi? Unatakiwa katika haki zake ni kumjibu wa alaikumus salam, au wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazi? Wa iyadatul marid, na kuwatembelea wagonjwa ni katika haki za Waislamu. Watu tumeghafilika sana jambo hili la kutembelea mahospitali na kuwaombea dua wagonjwa na kuwapelekea kama kuna zawadi na kuwapa bishara njema kwamba watapona na kuwapa mauiza, nasaha mbalimbali, kwa sababu anahitajia sana nasaha kuliko mali wakati huo. Na katika mapungufu ya watu ni kule kwenda kuwaona wagonjwa, asifanye yale ambayo yaliyokuwa katika sunna, akakaa anamuongelesha mambo ya dunia. Umesikia taarifa fulani, nyumbani kuna kitu fulani, nyumbani kuna jambo fulani limetokea, na kadha wa kadha wa kadha. Wakati mwingine akamuelezea, akawa anampa habari za lahu, habari na mapumbazo. Na sunna kwa mgonjwa ni kufika kwa muda mchache, unamwombea dua, la bas tahurun tahurun insha Allah, Allahumma rabban nas adhhib albas ishfi anta shafi la shifa illa shifa'u shifa'un la yughadir suqman, na dua zingine zilizokuwa zimewaridi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya hapo kumkumbusha mauti, kumkumbusha mauti, na wakati huo huo kumpa matarajio. Ukiwa unamkumbusha mauti, kwa maana unataka afanye tauba, arejee kwa Mola wake, amtake msamaha Mola wake kwa yale ambayo aliyafanya hapa duniani. Kadhalika baada ya hapo kumpa matarajio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza wa kila kitu, hata kama ni maradhi miongoni mwa yale maradhi ambayo hayajapatikana dawa. Ashafi huwa Allah wa idha maridtu fahuwa yashfini, mponyaji ni Allah, na utakapoumwa basi ujue yeye ndiye ambaye atakaye kuponya. Ikiwa Allah atamchukua katika masiku machache au masaa machache baada ya kumtembelea kwako, basi mauidha yale huenda yakawa ni faida kwake, akawa atakumbuka walau hata akisema mara moja tu kwa kule kumwambia tubia kwa Allah, rejea kwa Allah, akisema astaghfirullah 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 alazim wa atubu ilai, ikawa neno lake miongoni mwa maneno yake ya mwisho, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neno lile akawa ni mwenye kumsamehe. Watu hudhani kwamba ukimwambia ndugu yako wakati anaumwa tubia kwa Allah kwamba sasa ndio umekwenda kummaliza. Mtu hafi kwa maneno ya mwanadamu. Allah alikwisha lithibitisha hilo kwamba wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi itakayokufa isipokuwa kwa idhini ya Allah, tena ni muda ulikwisha andikwa, upo, hauchelewi wala hauharakishwi. Kwa katika rehma za Allah, katika rehma na huruma za ndugu yako anayekuja kukutembelea, basi anatakiwa ukumbushe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hicho. Sallallahu alaihi wa afya. Kadhalika pia kumkumbusha kukumbuka kusoma Qur'ani, kufanya azkari, kuswali katika kipindi ambacho watu huangukia pua, wagonjwa wengi huwa hawaswali, wanasema nitaswali nikipona. Wazi? Yani huenda anasali hapa tunasali naye, kila kiumwa tu akiingia kitandani sala tena imekufa. Hudhani kwamba mtu anayeumwa amepewa udhuru wa kutokuswali, la hasha kalla, bali anayetakiwa ajikumbushe kuswali kila wakati anatakiwa ni nani? Awe ni mgonjwa, kwa sababu yupo safarini, na siku zote safari lazima uandae maandalizi yake, uwe na zadu, uwe na chakula, uwe na maji, uwe na nauli. Miongoni mwa mambo ambayo yatamsaidia msafiri ni kuswali, kwa sababu Mtume sallama kabla ya kufa kwa muda mchache Alikuwa akizimia kwa uchungu wa sakaratul maut, kisha akizinduka anasema as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum, sala sala na vile ambavyo mnavimiliki kwa mikono yenu ya kuume. Akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahimiza vitu viwili hivi, vitu ambavyo ni muhimu sana, kwamba watu ambao mnaowamiliki huko, watumwa, wake zenu, watoto, wasimamieni kwa uadilifu. Lakini pili, lazima mswali, lazima mswali, ni lazima mswali. Wamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako wa nyumbani kwako kuswali na uwasubirishe katika jambo hilo. Ukiwa na uzito, basi jitahidi kuwalazimisha wawe na subira katika sala, kwa sababu wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Jisaidieni katika mambo yenu, ili mambo yenu yawe mepesi ni lazima muwe na vitu viwili, subira na nini? Na sala. Kwa hakika vitu hivyo ni vizito isipokuwa kwa wale wenye kumkhashi na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wattiba'ul janaizi, na kufuata jeneza. Mina sunna, katika haki za Muislamu kwa Muislamu ni kumzika, ni kumzika. Na sunna ya kufuata jeneza ni kutembea mbele ya jeneza, mbele ya jeneza, anatembea kwa mguu. Na sunna kwa anayepanda kipando ni kutembea nyuma ya jeneza. Kwa hiyo wara aljanaza walmashi amama aljanaza. Ukitembea nyuma ya janaza hali ya kuwa unatembea kwa mguu, mukhalifun liman haji salafi li sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na sunna katika kubeba jeneza ni kuanza na ile amudi ya upande wa kulia mwanzo la mbele, sawa, kisha unarudi nayo mpaka ni amudi ya upande wa kulia mwisho, umemaliza. Kisha unakwenda kule kushoto kwenye amudi ya mbele. Nikisema amudi ni ile nguzo ambayo huwa watu wanashika begani, kisha unaishika unarudi nayo mpaka wapi? Mpaka nyuma kwenye ile amudi pia, na hiyo unaibeba unakwenda. Hii ndiyo sunna ya kubeba jeneza. Na imekatazwa katika sunna pia watu kukaa chini kabla jeneza halijakaa. Wazi? Wale ambao huwa wakifika makaburini huwa wanakaa pembeni wanapumzika. Ili uweze kukaa chini inabidi tayari ile jeneza lile limeshatoka katika mabega ya wale waliolibeba, wameliweka pale kwa ajili ya kulitia ndani, kumtia maiti ndani ya kaburi, kisha wewe ndio unaruhusiwa kukaa chini. Kadhalika pia imekatazwa kukaa juu ya majeneza au juu ya makaburi au kusimama juu yake. Wa ijabatul da'wa, kadhalika pia imekuja katika sunna kwamba ukialikwa katika harusi ya mukhalafa, ukakuta pale wanapiga madufu, wanapiga ngoma na miziki, unatakiwa uondoke. Lakini ukienda katika kuhudhuria sala ya jeneza au kumshindikiza maiti ndani yake, ukawa katika kule kusindikiza watu wanafanya dhikri za bid'a, ndani yake kuna khitima kadhalika, basi usiondoke, ubaki. Anasema kwa sababu mukhalafa wa harusi, yule mwenye mukhalafa wake yupo na amethibitisha kwamba jambo lile kaliridhia. Ama mukhalafa wa janaza, yule ambaye uliyekwenda kumsindikiza hana uwezo wa kulikataa lile jambo, hata kama angetaka kulikataza. Na nyinyi mmeona juzi tu hapo kwenye msiba wa mzee wetu Mzee Utepa, Allah amrehemu, kumefanywa visomo na mfano wake. Hana katika maisha yake jambo lile halikuwa katika manhaji yake, lakini kwa sababu ulikuwa watu wake wa kusimamia lile, ambao ni watoto wake waliofuata itikadi yake hawapo, na wamebaki watu tu ndugu wa huku na kule wenye manhaji ile, limefanyika. Kwa hiyo katika hali kama hiyo wanafanyika hata kwa mtu ambaye aliyekuwa katika jada. Sasa wewe ukienda ukakuta mukhalafa pale, siondoke, endelea.
Kukaa pale kwa ajili ya kukamilisha hii haki ya huyu Muislamu mwenzako ambayo imethibiti katika hadithi hii ya Abu Hurairah. Qala ijabatu da'wa, na kuitikia mwaliko, kuitikia walima, kwamba bwana mimi nakuita uje uhudhurie walima, ambayo hii inakuwa ni kinyume cha itibaa janaza. Mtu ukikuta ndani yake kuna miziki na mikhalafa mbalimbali, unaondoka, sababu amekuita yeye na yeye ana uwezo wa kuzuia ile munkarati, kwa hiyo unaondoka. Wa tashmiti al-atis, na kumwombea dua yule aliyopiga chafya. Sawa, atakaposema alhamdulillah basi fashamituhu. Kwa tashmiti hapa itakuwa ni nini? Yarhamukallah, du'a bil du'a Allah lahu bil maghfira. Wazi? Idha atisa ahadukum fahamida Allah fashamituhu. Sisi maisha muttafaqun alayh. Nadhani tuache muda wa adhana. Hivi fi riwayati li muslimin haqqul muslimi sittun idha laqitahu fasallim alayhi. Katika riwaya ya Imam Muslim imekuja kwa lafzi hii kwamba haqqul muslim sittun, haki za Muislam ni sita. Idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye msalimie. Wa idha daaka faajibhu, na akikuita na kukualika itika wito, itika mwaliko. Wa idha stansahaka fansahahu fansah lahu, na akikuomba nasaha basi mnasihi. Ya fulan nasihni, ni nasihi, basi mpe nasaha chochote ambacho unachohisi kwamba unaweza. Hata kumwambia ittaqillah, mcha Allah, fanya kadha wa kadha, acha hiki na hiki, hata kama kitu hicho wewe hujui kama anacho, ni katika haki zake. Wa idha atasa fahamidallah fashammituhu, na akitoa chafya akimshukuru Allah basi muombe dua, muombe dua, sema yarhamukallah. Wa idha marida fa'uduhu, na akiuma mtembelee. Ambayo ibada hii zamani ilikuwa sana, sasa hivi watu wako bize. Nakumbuka miaka hiyo ya nyuma, miaka ya 90 na kitu huko, watu mtu akiumwa jirani, basi mitaa yote wanajazana hospitali kwa ajili ya kwenda kumuona mtu ambaye anayeumwa wa mtaani. Wanakutana ndugu, jamaa, rafiki wote kwa ajili ya kumjulia hali, na ni kupeleka chakula, atapeleka matunda, maji, wa hakadha. Wa idha mata fatba'ahu, na akifa basi msindikize, msindikize kwa maana ya kwenda kumzika. Nukta ambayo haipo katika hadithi ya Muslim ni wa idha stansahaka fansah lahu. Na hii imekuja kama faida, lakini pia imekuja kwa maana ya kuleta alfadh, lafzi ambazo hazikuja katika lafzi ya muttafaqun alayhi. Ya muttafaqun alayhi kwa maana kuna lafzi hii ambayo ipo muttafaqun alayhi na kuna lafzi ambayo infarada bihi al-Imam Muslim, amepokeka nayo al-Imam Muslim, na yenyewe ina ziada wa idha stansahaka fansah lahu. Lakini pili, na lafzi iliyokuja katika riwaya muttafaqun alayhi ni tofauti na lafzi zilizokuja katika, sababu lafzi kwa mfano hakul muslim raddu salami, hii imekuja nini? Idha laqitahu fasallim alayhi. Hii maana yake wewe ndio unamsalimia. Sawa, ni katika haki ya mtu ukikutana naye umsalimie. Katika lafzi ya muttafaqun alayhi imekuja raddu salami, kwamba ni wajibu mtu anayesalimiwa lazima haki yake amrudishie salamu. Kwa kuna baadhi ya fawaidi zinakuja katika hizi alfadhi ambazo unaweza kuna bora hadithi zinafanana, lakini kuna faida kubwa ambayo lau kama asingeleta ile faida wewe usingeipata. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Umara al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sab'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha mambo saba, wanahana an sab'in, na akatukataza mambo saba. Amarana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha biiyadati almaridhi, kuwatembelea wagonjwa, watiba'il janaza, na kushindikiza jeneza, watashmiti alatis, na kumwombea dua aliyepiga chafya, waliotoa chafya, wa ibraril muqsimi. Hizi nukta zote za mwanzo zimekwisha tangulia, lakini muallif ameleta hii hadithi katika mlango huu kwa sababu ya alfadhi hizi ambazo hazikuja kule. Ibrarul muqsim maana yake yani idha aqsama akhuka bi shay'in fa barrahu, kwamba ndugu yako akiapa mkubalie kile kiapo chako. Yani wallahi wa billahi nitafanya kitu fulani, usikatae kwamba hatofanya, sababu man halifa billahi falyarda. Kwanza man halafa billahi falyasduq, wa man hulifa billahi falyarda, wa man lam yarda, na yule ambaye asiyeapa basi huyo atakuwa na makosa. Kwa sababu gani? Tayari ni muumini na kisha muapa kwa ameapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewana eh? Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu ambaye atakayeapa kwa jina la Allah aseme ukweli. Yani aseme ukweli katika kile kiapo chake. Na atakayeapiwa pia arizie kwamba tayari huyu mtu kaapa. Wazi? Leo unaweza kuapa viapo 100 na vyote unamtaja Allah na watu wasikubali. Huo ni mukhalafatu sunna. Hata kama unajua mtu ni muongo, kaapa tena kamtaja Allah, khalas. Wewe baki na kile kiapo. Baki na kile kiapo kina thamani zaidi ya kile ambacho unachotaka kuthibitisha. Kwa hiyo akasema wa ibrari al-muqsim, katika haki ni kuridhia kiapo cha ndugu yako na kukiamini. Wazi? Waathiqa ala ma yahlif bihi, na ukubali na kuamini kile anachoapia muda ambapo ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Illa idha kana maasiya, isipokuwa itakapokuwa ni kiapo cha nini? Cha maasi. Yani anaapa kwa jina la Allah lakini kufanya maasi, hapo hutaki kukubali kile kiapo. Tumeelewana eh? Mtu akiapa kufanya maasi, au halafa an yadhurraka, au akaapa kukudhuru, usikubali kile kiapo. Au akaapa kuto kuunga udugu, wallahi mimi sitoelewana na ndugu yangu fulani, mimi nikiudhi sana. Wallahi mimi sitoelewana na kaka yangu fulani, kaniudhi sana. Hichi kiapo na mtu akikuapia na akakutajia yale mauzi, usikubali, kwa sababu ni kiapo cha kuvunja udugu. Wazi? Wa ibrarul muqsim wa nasril mazlum, na kumnusuru aliyedhulumiwa, wa ijabati dai, na kumuitikia yule ambaye aliyekuita, maana kuitika mwaliko uliokuwa wa kheri, wa ifshai salam, na kutoa salamu, wa nahana an khawatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitukataza kuvaa pete au takhattumin bizahabi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitukataza kuhusiana na pete au kuvaa pete za dhahabu. Yani alitukataza tusivae pete za dhahabu, kwa sababu pete ikishakuwa ni ya dhahabu, hili si vazi la Muislamu. Umeelewana eh? Sio vazi la Muislamu. Wa anshur bil fidda, yani hasatan mwanaume, wa anshur bil fidda, na alitukataza kunywa kwenye chombo cha fedha, na hii ni kwa mwanaume na mwanamke. Kuvaa pete ya dhahabu ni kwa mwanamume, Na sababu ametaja wanawachuoni kwamba kwa sababu mtu akivaa dhahabu, dhahabu ina tabia ya kulainisha viungo. Sawa, dhahabu ina tabia ya kulainisha viungo. Na katika tabia ya mwanamume ni ukakamavu. Kwa hiyo akizoea sana kuvaa dhahabu, pete ya dhahabu, kidani cha dhahabu, mikufu ya dhahabu, basi utakuta anavaa hereni za dhahabu, kama jinsi ambavyo mnavyoona kwa baadhi ya vijana ambao wanaona wao ndio kiingia mji, anavaa hereni ya dhahabu, anavaa pete ya dhahabu, wakati mwingine anatoboa pua kisha anaweka kipuli cha dhahabu. Kwa hiyo ukimuona mwanzo mwisho kama mwanamke. Wazi? Na wakati mwingine siku zingine unaweza kumuona amevaa nguo ambazo wanavaa wanawake. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akataza jambo hili kwa sababu kujifananisha na, amewalaani wale ambao wanajifananisha wanaume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume. Wa an shurbin bil fidda, kunywa kwa chombo cha fedha au cha dhahabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataza kwa wanaume na wanawake. Wa anil mayasiri al-humuri. Wazi? Wa anil mayasir al-humuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ku humuri jamu hamira, na mayathiri ni makhidda au makhadda, kama vile mkeka au mrago. Wale wenye kuendesha punda, wanaompanda punda, huwa juu yake kuna ngozi wanaweka juu ya mwili wa punda. Sasa katika maeneo ya Waarabu huwa wanafikia katika zile fahari, ile ngozi ya kukaa juu ya mgongo wa punda, sawa, wanatengeneza iliyokuwa imenakishiwa na dhahabu. Wazi? Anasema almayasir biya'il muthannatin qabla al-alif wa thal muthallath ba'daha ya jamma ithara wa shay'un yutakhadhu min haririn wa ukhsha qutnan au ghairihi au ghairahu. Ni hiyo hiyo huo mkeka ambao unawekewa madini fulani, madhahabu ya fedha au hariri, katika vile vitu ambavyo huwa vinachanganywa na pamba, yani cotton, kutengeneza kitu ambacho kinang'aa kizuri cha thamani. Mtume sallallahu amekataza kutumia kitu hicho, yani mrago au mkeka unaokaa juu ya nyama uliokuwa umetengenezwa na nini, na dhahabu au hariri au kadha. Wa anil qussi, wa anil qassi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza al-qassi bi fathi al-qaf wa kasri an-nun muhmala mushaddada wa hiya thiyabun tunsaj min harir. Kataza watu kuvaa nguo iliyoshonwa kwa hariri, wa katani mukhtalitain, na katani iliyochanganywa na nini, na hariri. Mtume amekataza hayo sababu anaenda katika nini, katika fakhri na ujub. Wa lubsi al-hariri, na kuvaa hiyo hariri yenyewe, walistabraqi wadibaji, na kuvaa madini ya istabrak na madini ya dibaji. Dibaji ile mavazi yaliyo wazi, yaliyonakishiwa na uzi wa hariri. Muttafaqun alayhi. Mavazi haya yote ni haramu kwa wanamume. Haramun ala rijal, haramun ala rijal. Qala rahimahullah ta'ala, ayo naam, naktafi bihadha. Wa inshadu ad-dalla, yani ta'rifuha. Inshadu ad-dalla kama kuja fi riwaya, Mtume sana tukataza kutangaza kile kilicho fi riwaya, katika vitu ambavyo alivyoamrisha kutangaza kilichopotea. Yaani mtu akiokota kitu basi akitangaze mwaka mzima. Akitangaze mwaka mzima. Naktafi bihadha, Allahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka bila Muhammad wa alihi wasallam.